Inawezekana kweli umefungiwa, lakini hujawahi kuwaza kwamba hata siku moja kwamba utatokeza nje. Inawezekana wokovu ulionao ni ule tu wa kwanza, lakini hujajua kama tunaokoka kila siku. Amina. Ifike wakati ujue kwamba wewe bado uko ndani ya kaburi. Sogea mbele tuombe na wewe. Sogea mbele ufanyike kuwa mtoto wa Mungu leo.
Amen.
Sogea mbele. Amina.
Amen.
Amen. Sogea mbele. Inawezekana ndani yako kuna watu au pembeni yako kuna watu wanakutazama. Hao ndio ndugu zako wanasema usitoke ndani ya kaburi ulilo nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umesogea kwa kutii, Mungu akubariki sana.
Amen.
Lakini ninaomba pia wale wanaohitaji Yesu afanyike kuwa Bwana katikati ya maisha yao, sogea mbele, sogea mbele zaidi. Naomba umsogeze mtumishi wa Mungu, sogea hapa, ambaye unahitaji Yesu afanyike kuwa mwokozi wako.
Amen.
Watoto wangu, hebu simameni kwa hivi, simameni kwa mpangilio mzuri. Amina. Asante mama yangu.
Amen.
Na mwingine, na mwingine,
Amen.
na mwingine. Bado tunahitaji Bwana Yesu akusaidie.
Amen.
Kweli umeumia, kuna jambo unaliona haliko sawa kwenye maisha yako.
Amen.
Umefungiwa, mtumishi wa Mungu, kwenye kaburi, hautoki humo kama Yesu hata kuita leo. Na jioni ya leo Yesu amekuita utoke katikati ya kaburi hilo ili ufanyike kuwa mtoto wake. Wewe unajua upo kwenye kaburi gani hujatokeza. Hebu sogea mbele. Leo tukukabidhi huyu mwanaume Yesu ambaye ni mwanaume wa wanaume. Wengine tulikuwa kama wewe. Huwezi kuamini anayeongea hapa alikuwa na rasta, alikuwa ni kichaa kabisa, rasta ziko mgongoni, vuta bangi la kutosha, lakini Yesu akaja akaongea naye na akatokeza. Nilitokeza kama unavyotokeza. Nahitaji usogee mbele. Bado ninasikia ndani kuna watu wana matatizo, wako hapa na wanahitaji kumsogelea Bwana. Hebu usiufanye moyo wako kwa ngumu, chomoka tu peke yako, maana aliyetoka kaburini alikuwa peke yake. Ndugu zake walikuwa wamempinga, lakini yeye akatoka akiwa yeye peke yake, yeye peke yake alitoka akiwa yeye mwenyewe, akaamua kusema mimi maisha haya nimeyachoka kiukweli, nimechoka. Huku kaburini kuna joto kwanza, watu wamenifungia huku, maisha yangu ni magumu. Nataka utokeze, tokeza katikati, tokeza katikati ya watu, watu wakuone ya kwamba umefufuka tena. Biashara zako, maisha yako yamekufa, kila kitu kimeenda ndivyo sivyo. Ifike wakati utambue ya kwamba Mungu anahitaji ufanye kitu.
Amen. Amen.
Bado nakusubiri.
Amen.
Mimi bado nakusubiri, bado na kuna watu Mungu anasema na wao wakati huu. Kuna kitu Mungu anasema wakati huu. Amina.
Amen.
Naomba wale wa matengenezo wasogee hapo kati, hapo nyuma kidogo. Wale wanaohitaji kutengeneza na Mungu wawe nyuma ya hawa watu. Inawezekana kuna mahali unaona hapako sawa. Weka, wewe simama tu hapa, nazungumza na watu wa kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule anayetaka kutengeneza na Mungu utasimama nyuma. Ni wakati wako wa kusamehewa.
Amen.
Umekosea sawa, lakini kuna nafasi ya kutubu.
Amen.
Unajua kabisa kuna mahali ulikosea. Kwa hiyo hicho kikawa kifungo cha wewe kushindwa kusurvive kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Amina. Hebu sikiliza, funga macho yako sasa. Naomba ufunge macho yako. Alafu wewe ambaye unahitaji kumpokea Yesu, sogea mbele tafadhali.
Na wewe unahitaji kutengeneza maisha yako na Yesu, ukae kwa nyuma yake.
Bwana wanamuimbia Bwana wakisema.